Karibu. Tunaanza taarifa zetu na yanayojiri katika makao makuu ya idara ya upelelezi ya DCI ambapo wanaharakati watatu wamejiwasilisha katika ofisi hizo kuandikisha taarifa. Wanaharakati Boniface Mwangi, Hussein Khalid na wa shirika la Haki Afrika pamoja na mwanablogu Hanifa Adan wamefika kwenye makao makuu wakiwa wameandamana na jaji mkuu wa zamani Dr. Willy Mutunga. Kufika kwa wanaharakati hao kunajiri wakati ambapo baadhi ya vijana wamekuwa wakikamatwa kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea. Miongoni mwa waliokamatwa na baadaye kuachiliwa ni pamoja na mwanablogu Billy Simani na Daktari Austin Omondi anayefahamika kama Japroda aliyeachiliwa jana jioni. Kwa sasa mwanaharakati mwingine Shadrack Kiprono bado anazuiliwa baada ya kukamatwa jana usiku. Hivi sasa tuungane naye Gatete Njoroge, amekuwa akifuatilia matukio katika barabara kuu ya Kiambu ambapo kuna makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai DCI. Gatete, tueleze yapi yanayoendelea.
Naam, Nimrod, jinsi ambavyo tu umesema, nimesimama katika barabara ya Kiambu na hapa nilipo ni mita 200 kutoka lango kuu la makao makuu ya DCI, ambapo hii leo Nimrod hatujaweza kuruhusiwa kufika katika lango ambapo kawaida sisi huweza kufanyia mawasiliano yetu kutoka pale. Hii ni kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea hapa, usalama umeimarishwa. Na Nimrod, hapa nilipo iwapo mpiga picha wangu anaweza kukuelekeza Nimrod, unapotazama zaidi ya mita 100 kutoka hapa kuna maafisa wa usalama waliokita kambi pale na wale wamekita kambi pale Nimrod, ili kuhakikisha hakuna waandamanaji wanaotoka eneo sehemu ile ya Muthaiga kuelekea hadi hapa katika afisi za DCI, katika makao makuu ya DCI Nimrod. Maafisa wale wamekuwa wakikita kambi pale kutoka asubuhi ili tu kuweza kuwazuia waandamanaji Nimrod ambao walitarajiwa kufika hapa. Waandamanaji hao walitarajiwa kuandamana na wanaharakati Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Hanifa Adan ambao tayari wamefika wakiandamana pamoja na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga. Wametueleza kwamba sababu kuu yao kufika katika makao makuu ya DCI ni kuweza kuleta malalamishi kwa kile wanachodai ni kwamba wale ambao wanahusika katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha mwaka 2024 wamekuwa wakitekwa nyara na wanapelekwa katika maeneo ambayo hawajui na baadaye kuachiliwa na maafisa wa polisi. Mwanaharakati Boniface Mwangi mwenyewe akitueleza kwamba siku ya Ijumaa kulikuwa na njama ya kumteka nyara alipokuwa katika hifadhi ya City, na kwa hivyo aliweza kukwepa mtego huo, na kwa hivyo wamefika hapa ili kuweza kuwasilisha malalamishi yao kwa maafisa wa upelelezi, wakisema ya kwamba wanataka visa hivi vya wale ambao wanahusika katika maandamano kutekwa nyara, visa hivi viishe. Tunakumbuka ya kwamba hapo jana usiku mmoja wa wanaharakati Shadrack Kiprono alitekwa nyara katika mtaa wa South B na hadi sasa hajulikani aliko. Basi haya ndiyo malalamishi ambayo wameweza kuleta hapa. Wameweza kuruhusiwa ndani, ambapo kwa hivi sasa kuna mkutano ambao unaendelea. Wanaharakati hao watatu Boniface Mwangi, Hussein Khalid na Hanifa Adan wakiandamana na aliyekuwa jaji mkuu Willy Mutunga pamoja na mawakili wao. Lakini iwapo mpiga picha wangu anaweza kuonyesha hali ni hivi katika barabara ya Kiambu, na unavyoona hivi sasa wameruhusu magari kupita. Kuna mwendo ambapo magari hayakuwa yakiruhusiwa. Wale ambao unaona pale ni wanahabari ambao wanasubiri. Hivi leo Nimrod hatujaweza kuruhusiwa kufika karibu na lango kama ilivyo kawaida, kama ilivyo ada wakati wote ambapo tunafika hapa, wakati tunafuatilia masuala ya kiusalama ambayo yanaendelea katika taifa Nimrod. Lakini kwa sasa kambi hapa tukiwasubiri wamalize mle ndani na tukigoja na wataweza kutupa taarifa ni yapi yatakuwa yameendelea mle ndani. Pia tumeweza kuona mawakili wakiweza kufika hapa na wanasema kwamba wamefika tu ili kuonyesha umoja pamoja na wanaharakati hao Nimrod. Kwa sasa Nimrod tutaendelea kukita kambi hapa tukiwasubiri, lakini kile ambacho wanaharakati hao wameshikilia ni kwamba licha ya wao kufika hapa na kuwasilisha malalamishi, maandamano ambayo wamepanga kufanyika kesho